Naweza kuona ninavyocheza kinanda hapa. Okay. Sasa ili upige mziki kama huu, kuna kitu kinaitwa groove. Groove ni habari ya kushika batani, labda batani kama kuanzia tatu au mpaka nne kwa pamoja. Kwa mfano, labda hapa nikipiga F sharp. F sharp, this one. Kwa groove yake F sharp key hapa yenyewe ni hii hapa. Kwa groove yake ni batani hii, utagusa na hii kwa pamoja, utagusa na hii, then utagusa na hii. Hiyo ndio groove namba moja au mzunguko wa kwanza wa key F sharp. Kwa ni hii hapa, ni hii, ni hii na hii. Groove ya kwanza ni hiyo, moja, mbili, tatu. Ya pili ni batani ya kwanza kutoka batani ya pili ulioshika kwenye groove namba moja. Kwa hiyo ule mzunguko wa kwanza ambao ndo huu hapa, moja, mbili, tatu. Angalia batani ya pili kutoka ya kwanza nilikoshika. Hiyo ambayo nimeishika kwa mara ya pili. Inayofuata ile ndo batani ambayo itakuwa kianzio cha groove namba mbili ya key F sharp. Hii hapa. Kwa ya kwanza ni hii, ya pili niyoshika hii hapa. Kwa sasa kwenye groove au mzunguko wa pili wa key F sharp itabidi nianze kwenye batani ambayo ni ya kwanza kutoka ya pili niliyoanzia kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo maana yake ya kwanza ni hii hapa. Kwa hii hapa ndo mzunguko wa pili unakoanzia. Kwa hiyo utashika hii, hii, hii na hii hapa. Kwa hiyo ni hii hapa. Unaona? Alafu mzunguko wa tatu kwenye groove, mzunguko wa tatu kwenye hii F sharp ni batani ya pili, ni kutoka kwenye batani iliyoanzia kwenye groove namba mbili au mzunguko wa pili, naruka batani moja, inayofuata ndio groove namba tatu au mzunguko wa tatu wa key F sharp. Kwa hapa niliyoanzia kwenye mzunguko wa pili ni hii hapa. Maana yake nitairuka hii inayofuata, afu itakayofuata hii ndio itakuwa mzunguko namba ngapi? Namba tatu. Kwa ni hii hapa. Kwa hiyo utachukua hii, hii, hii na hii. Kwa hiyo ndio mzunguko namba tatu. Naweza nikashika hapa. Umeona? Haya. Kwa hiyo hapo nikianza kupiga kwa mfano ule wimbo nataka kusema nawe. Nataka, nataka, ya pili, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana. Sasa hizi groove utazitambuaje? Utagunduaje kwamba hii ni groove inatakiwa ishike batani hii uache afu uje ushike hii? Kwa mfano labda kwenye key A, labda A ndio hii hapa, si ndio hii?
Ndizi Gift. Tule ndizi.
Okay. Sasa hapa nitakachokifanya ili ujue maana yake kwenye kila groove yoyote ile kwenye kinanda. Kwa mfano kwenye F sharp tulivyojifunza hapo, unashika hii, unakuja hii, unakuja hii, unakuja hii. Sasa kwenye groove moja, mzunguko mmoja kinanda, unashika, unaposhika ile button ya kwanza ile, unaruka button ngapi ili uje kwenye kinani cha pili? Unaruka button moja, mbili, tatu. Unaruka button moja, mbili, tatu. Unashika kingine. Hapa kinachofuata ili ushike kingine unaruka moja, mbili, unashika kingine. Kinachofuata ili ushike utaacha moja, mbili, tatu, nne, unashika. Kwa hiyo hapo groove imekamilika. Pap. Kwa sasa kumbe ili groove ikamilike kwenye kila button ninavyoacha, button ile ya kwanza ambayo inaanzia kwenye key yangu, ili nikashike button nyingine naacha vibutton vitatu na viacha, alafu nashika ile inayofuata. Hiyo inayofuata tena ili nikaishike nyingine ya mbele yake nitaacha button ngapi? Mbili. Kwa mfano hapa nimeshika hii ya kwanza pap, nitaacha ngapi ili nishike inayofuata? Nitaacha button tatu na hesabu moja, mbili, tatu, nashika hii hapa. Haya, kutoka kwenye hii kwenda kwenye nyingine kugusa naacha button ngapi? Mbili. Na hesabu moja, mbili, hii hapa. Haya, kutoka kwenye hii nayo ili kushika inayofuata ili nikamilishe groove yote naacha button nne na hesabu moja, mbili, tatu, nne, hii hapa. Kwa sasa kwenye kila key ya kinanda nitafanya hivyo. Hata kama nipo kwenye A, A si ndio hii hapa. Ya kwanza ni hii. Angalia, naacha button tatu, moja, mbili, tatu. Nashika inayofuata ni hii. Haya, kutoka kwenye hii nitatakiwa niache button mbili, moja, mbili. Nashika hii inayofuata. Kutoka kwenye hii natakiwa niache nne. Nitahesabu moja, mbili, tatu, nne. Nashika hii inayofuata. Hapo nimekamilisha groove yangu mwanzo mwisho. Hapa nikipiga hapo unakuwa umemaliza kwenye habari ya groove za kinanda. Thank you very much. Kama bado hujaelewa, nitaendelea kutoa ufafanuzi zingine zaidi.